Moja ya eneo ambalo serikali ya awamu ya tano inajivunia katika sekta ya afya ni ongezeko la upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini kupitia bohari ya dawa MSD. Kwa sasa wananchi wakienda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo hapo awali kulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa dawa, wanaweza kupatiwa huduma ya dawa kama inavyoelezwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI.
Kwenye serikali hii upatikanaji wa dawa ni mzuri na umekuwa ukiboreka siku hadi siku. Dawa karibia zote niseme zinapatikana na zinapatikana kutoka, tunapata karibia zote tunapata kutoka MSD.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC,
Upatikanaji wa dawa unaendelea kuwa mzuri siku hadi siku. Kuna zile dawa za tunaziita tracers medicine, nasema ile ni 100% zinapatikana. Na hizi zingine ambazo haziko vile vile MSD imeendelea kuboreka siku hadi siku.
Taasisi ya Saratani Ocean Road,
Kipindi kile cha nyuma kama kuna dawa hazipatikani, basi mgonjwa afadhali aende India akapate dawa, lakini dawa ya aina yoyote inayotibu saratani inapatikana. Na tunashukuru sana MSD, wananunua dawa zetu kwa wakati. Hizi bajeti ya bilioni 7 inaenda MSD. MSD ananunua dawa anatuletea.
pamoja na hospitali ya magonjwa ambukizi Kibong'oto.
Upatikanaji wa dawa katika eneo hili ndani ya miaka hii mitatu umekuwa ni wa 95% kwa dawa za magonjwa mengine na 100% kwa dawa za kutibu kifua kikuu pamoja na HIV.
Mwananchi sasa anaweza kupata huduma ya dawa kwa kiwango kizuri kufuatiana na kituo cha afya kinachomhudumia.